Shukrani sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Tulipoenda mapumzikoni ilikuwa kwamba tukirejea basi Wangui atueleze ni yapi hasa ambayo aliyapitia baada ya kutoka hospitali, ukaja ukachukuliwa na gari la hospitali la kubeba wagonjwa, ukaenda ukapima, ukapatikana hauna virusi. Lakini sasa ulivyorejea mambo yalikuwa vipi? Jamii ilikupokea namna gani? Jirani zako walikukaribisha wakasema tunashukuru Mungu kwamba umepatikana hauna hivyo virusi, ama ilikuwa namna gani Wangui?
Actually iliend up kutengwa na nilitengwa kwanza hata niko hospitali because hata nilitengwa hata na familia yangu wenyewe because some of them, one of them be my brother, alinipigia simu because amesikia rumors kwa estate na hakujua mbona niko mgonjwa na sijaiwaambia, yet they don't know that I had discussed it. Nilikuwa nimeidiscuss na daktari nisiambia anyone because siko ready kuambia anyone, nisifanye wa panic just the way I did. Oh, ndugu yangu alinipigia simu kuniuliza, instead of kuniuliza nimesikia umechukuliwa ama what is happening, that is what according to what I could expect. Alinipigia kuniuliza, yani uko mgonjwa na unakujanga kwetu. I remember those words. They are so hurting, but I'm happy nime overcome already. Oh, but ni kitu ni ngumu sana itoke kwa akili.
Na wakati tu ndugu yako alivyokuambia hivyo, ulifikiria nini kwa akili yako tu mara moja kwamba uko mgonjwa na unakuja kwetu, ni kama kukuambia yani unatuletea kifo? Ulifikiria vipi? Ulipata hisia gani?
Before hata kufikiria, kwanza mimi nili happen kuwa niko mgonjwa zaidi, hata daktari wali notice because hata wakaniambia nisiongee na simu ingine. Vile nilikuwa nashika simu mingi, napigwa na watu wengi, watu from mashambani because of communication ya simu. Watu wamepigiana, wamepigiana, niko mgonjwa, wengine wanasema tulitoka China, you see? Kulingana venye watu wanasikiza, umeambiwa hivi, mwingine ameambiwa hivi, now it happens mpaka bibi ya brother yangu mwingine ananipigia ananiambia, yani uko mgonjwa na unatuma watoto huku kwetu watugonjeshe, si ungekubali kukufa peke yako. You see? Instead of encouraging me, they feel like nimekosea sana, yet they don't have the right information about what is happening. Afadhali wangeanza na kuniuliza what is happening instead of kusikiza rumors. No, niliathirika sana because hata vile nilitoka hospitali, nili happen kuwa majirani wamenitenga, hakuna mwenye anataka kuniona, they are talking much about me. Na nikajipata niko peke yangu. Sina wa kuongea na yeye isipokuwa marafiki mmoja, wawili, watatu wenye wananielewa. Lakini si vile I thought people wanaweza nichukua ni maybe wa ni congratulate si nimepata siko positive ama maybe hata ningekuwa positive maybe someone amerecover, you see the way you would expect ama venye unaweza fikiria kwa roho yako ndo unaweza fanyia mtu, that is not what I nilipatana nao kwa estate. Then from there nikakuja nikapata kuwa hata vile watu walihubiri sana vile niko na corona, nimetoka China, ni hata kuna sijui mara nimetoa corona kwa konokono zangu nimepelekea watu wa Chinese wamegonjeka, yet I've never dealt with any Chinese client. Wakaenda up kuniulia konokono zangu.
Waliua konokono zako kwamba ndo ziko na korona ama?
Yeah. Ziko na corona, ziko na corona according to their understanding, ziko na corona.
Na je, walivyoweza ulipata hasara kiasi gani? Kwa sababu najua pale ulikuwa na shamba lako pale, umefuga konokono, unasema kwamba waliua, waliingia wakaharibu kila mahali, walifanya namna gani?
Actually hizi konokono nilikuwa nimefugia kwa ndugu yangu, the same same brother mwenye alinipigia simu. That's why the accusations zilikuwa zina come in. Niko mgonjwa na huwa ninaenda kwao because kwao ndo nimefugia konokono. Me, I'm still in a rental house, but nimepewa nafasi na my brother, ako karibu sana na kwenye naishi. Alikuwa amenipea nafasi na huwa nashukuru for whatever alikuwa amenifanyia because it was a favor. Amenipea nafasi, nimefuga konokono zangu. Then the same same family ndo walikuja wakakosa kunielewa because hawakufikiria kwanza ku seek for the right information. Hivyo ndivyo wali-involve watu wengine, konokono zikauliwa out of hasira because they believed I'm sick, sitarudi. Nimekuwa nikijua niko mgonjwa, nimekuwa nikijiexpose kwa watu, mara nilikuwa nasalimia watu na mkono nikiwaambia tutakufa wote kama niko na corona. You see, hearsays. So kusikiza tu hiyo ndio ilifanya all that happened. Yeah.
Joseph, unadhani kwamba jamii tunafaa kufanya namna gani kuhusiana na hali tulionayo sasa?
Naam.
Kwa sababu hivi virusi vya korona kulingana na shirika la afya duniani WHO inasema kwamba hivi virusi huenda visiishe hivi karibuni.
Naam.
Tunafaa kujifunza kuishi na hivi virusi, na ndio jamii bado ina ile hali ya unyanyapaa.
Naam.
Kama vile Wangui amepitia haya yote, lakini Mungu ni mzuri kwamba hakuwa na hivyo virusi vya korona. Tunafaa kufanya vipi kama jamii?
Jambo la kwanza ni kwamba kama jamii inafaa tuzingatie maneno ambayo tunatumia haswa katika kipindi hiki ambacho korona ipo. Kwa mfano jinsi ametuelezea yule ndugu yake alivyompigia simu, unaona kwamba alimuuliza mbona wewe unatuletea korona, sivyo? Kwa hivyo maneno ambayo tunatumia kwa wale ambao labda wanakisiwa ama wale ambao already wako na hivi virusi yatafanya kwamba ule ambaye anakisiwa ama yule ambaye already ako na virusi ajihisi kama anapendwa ama kama hatakikani katika jamii.
Jamii,
Kwa hivyo jambo la msingi ni kwamba iwe niko navyo ama sina, maneno ambayo utatumia kwangu yatakuwa na athari zake. Huenda yatanifanya niweze kujijenga au yatanibomoa. Kwa hivyo wananchi, tutumie maneno ambayo ni ya msingi, na maneno haya yako katika vipengele tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna yule ambaye utakutana naye uzungumze naye ana kwa ana, lakini wakati mwingi haswa wakati huu ni wakati wa mtandao, kila mtu ako kwa social media. Kwa hivyo ukienda katika hizo social media, Facebook, WhatsApp, utaona kwamba maneno ambayo kidogo wananchi wanatumia ni ya kushusha. Kwa hivyo tutumie maneno yetu vizuri. Jambo lingine ni kwamba kwa mfano utapata ametuelezea vizuri kabisa, waliweza hata kuingia katika kazi yake, biashara yake na imeweza kuharibika. Hiyo ni hasara kwake. Kwa hivyo wananchi tujue ni nini ambacho tunafanya. Tujue biashara ya watu ama maisha ya watu hayako directly involved na
corona.
corona. Kama mimi nina corona, biashara yangu haina corona. Kwa hivyo hauna kibali chochote cha kuenda ukaharibu kazi yangu. Jambo jingine ni kwamba tuangalie pia, hata kama ninakisiwa niko navyo ama sina. Kwa mfano tumeona wakati mwingine hawa watu wameweza kukataliwa kabisa, hata yule ambaye alikuwa unanunua mboga kwake anasema, "Hey, usinunue mboga kwangu." Yule ambaye labda ulikuwa unanunua vitu kwenye duka anakataa. Kwa hivyo unaweza kukataliwa kabisa, na unajua hata kama niko na ugonjwa wa corona ama sina ama ninakisiwa, nahitaji pia kukula, nahitaji pia zile huduma. Naona alisimulia hapo mwanzoni ya kwamba yule daktari wa kwanza aliyemwendea kidogo alisema mimi sita nje ya uwezo wangu, unaona?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu.
Kwa hivyo hakuwa na ile nia ya kutaka kumsaidia zaidi, unaona? Kwa hivyo utaona ya kwamba kidogo labda aliogopa pia yeye na akajitenga. Kwa hivyo inafaa kila mtu, kila mhusika katika jamii aangalie huu ugonjwa ndio upo na uko. Serikali imetangaza juzi ya kwamba haiendi kuisha hivi karibuni. Ni sisi tu tumakinike, tujue habari gani ambazo tunatumia, tutajipanga namna gani, na hawa watu ambao wanakisiwa au ambao wako na virusi tuwakubali katika jamii, tukaweze kuwapenda na tuwaweze pia kuwasaidia kuwapea zile huduma ambazo ni za msingi. Na hili jambo si Kenya tu. Nilikuwa nasoma nikaona kwamba ugonjwa huu ulipotokea kulikuwa pia na mambo kama haya kidogo taifa la Marekani na taifa la Uropa waliweza kuwakataa wale wenzetu ambao wanatoka katika mataifa ya Asia kama ya China. Walikuwa wanamuona kama wewe unatoka China, wanasema hapana, wewe unabeba corona. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lilichanganya kila mtu, na mataifa makubwa kama Europa, kama Marekani pia walikuwa wanachanganyikiwa, wanasema hapana, tutaki watu wa corona. Hivi karibuni tumesikia, hivi juzi tumesikia kwamba walisema mtu Mwafrika ndiye anabeba corona kule China. Na Wachina wakasema, ai, msiingie supermarket zetu, sijui msifanye nini. Kwa hivyo kila mtu amechanganyikiwa. Na nachanganyikiwa ni kwa sababu tunapenda kusikia habari bila kudhibitisha hizi habari ambazo tumezisikia ni za kweli. Kwa hivyo ningependa tu kuwasia kwamba tuweze kuzingatia habari ambazo ni za kweli, na habari hizi zinapatikana kama shirika la WHO, kama the Government of Kenya. Hizi fake news tunasikia kwa social media, WhatsApp, Facebook, wakati mwingine ni za kupotosha na zinaweza tufanya tukaweza kuchukua misingi ambayo kidogo ni ya kuumiza wale wenzetu ambao wanakisiwa kuwa na virusi.
Ehe, na ambayo haifai.
Naam.
Na nikirejea kwako Wangui, ile hali yote ambayo ulipitia, je, kuna wakati ambapo uliona kana kwamba umefika mwisho? Uliona pengine labda jamii haikutaki, labda ukaanza kuwaza labda mawazo hata labda ya kujiondoa katika hii dunia, ama tu ulikubali ile hali kirahisi na kuendelea?
Kwangu haikuwa, kitu ya kwanza haikuwa rahisi kukubali because nilikuwa tu mpweke, niko kwa nyumba, sina kuongea na yeye. Nilijipata hata sometimes nilikuwa najipata najaribu kujinyonga.
Only that nilitafuta kwenye ninaweza funga kamba nikakosa. That was the only thing yenye ilinizuia kujinyonga. But kamba nilikuwa nao. Sometimes nilikuwa nafikiria kabisa, leo nimeamua najinyonga. The following day najipata nimelala kwa floor, niko na kamba, nilikuwa najinyonga. Yet last night nilikuwa najinyonga, but hiyo siku mpaka nimepata usingizi. Silalangi, huwa silali, lakini hiyo siku nimepata usingizi.
No, ile hali inafanya unakosa usingizi,
So something, kuna kitu ilikuwa inani pull back from something what kujitoa uhai.
kujitoa uhai.
Na eventually nilikuwa at least nilikuwa na marafiki wawili watatu hivyo walikuwa wananielewa, walikuwa wanajaribu kuniongelesha, and coincidentally saa zingine najipata nataka kujinyonga, someone calls me. So napata I could cry it, yani I would use that person like a shoulder to cry on. Maybe nalia, tunaongea kwa simu, najipata yeye tuliongea, nikasahau nilikuwa naongea na simu, nikalala hivyo. Hivyo hiyo siku napata usingizi. So eventually nika happen kuwa the Minister of Health wakarealize inapitia shida, niko na depression, especially Dr. Kingori, the CEO alinipigia simu na akajua what is happening to me, and he organized a counseling session for me through the Red Cross. They used to call me and they used to come to me kuniangalia vile hali yangu iko aje, na bado nilikuwa natembea tembea at least kulingana na their advices kidogo nitoke kwa nyumba. Na hivyo ndivyo nilikuja nikaacha hiyo mafikira ikanitoka. Then through opening up nikakuja nikarealize kumbe uko nje ni watu wengi wanapitia the same same stigmatization. Si mimi peke yangu, hata kuna wengine wanapitia zaidi yangu, wengi. Only that they don't have a shoulder to cry on, they don't have someone to open up to because watu wamewatenga. You will realize like mimi mwenyewe nimetengwa, but niko na kwangu ninalala. Kuna mwingine ametoka outside the country, amekuja, ametengwa, familia haitaki kumuona, yet ametoka nje, hana kwake. Afadhali mimi niko na kwangu, ninalala kwangu. Na huyo mwenye hana kwake na ametoka from abroad. Put yourself in those shoes.
Yeah. Na pengine tuambie ulijaribu kujinyonga mara ngapi? Unasema kwamba wakati mwingine unapigiwa simu, wakati mwingine unajikuta umelala. Ulijaribu kama mara ngapi lakini?
Roughly a week, a whole week, I was thinking of kujinyonga. Kila siku na plan najinyonga. Kila siku najinyonga. That is, saa zingine ninajipata niko na kisu nataka kujidunga, but hai happen. If I don't know what was happening.
Mungu anakupenda.
Amen.
Ndio maana alizuia hilo lisifanyike katika maisha yako. Nashindwa hata niseme nini.
No.
Yaani nashangaa jinsi ambavyo jamii inaweza kufanya kwamba mtu kajihisi kana kwamba hautakikani kwenye ile jamii, Joseph.
No.
Naamini kwamba kuna wale ambao unakuta kwamba ndio, kuna wengi ambao wanapona na tunaambiwa wameruhusiwa kaenda nyumbani. Kama Wangui alipimwa akapatikana hana hivyo virusi vya korona, lakini jamii ikamkataa, ikampitisha katika hali ngumu. Yule ambaye alikuwa na huo ugonjwa akatibiwa akapona, tunafaa kuwapokea namna gani? Kwa sababu wanaruhusiwa, wanarudi majumbani, pengine bado wengi tunawakataa. Tunaona kana kwamba hatuamini kwamba kweli wamepona na hawawezi kutuambukiza.
Jambo la kwanza ni kuwaeleza labda ni vizuri tuweze kujua hawa ni wenzetu, walikuwa wako nao ama hawakuwa nao, lakini wametoka kwenye ile tunaita quarantine and all that. Kwa hivyo inafaa kwanza, kama mtu alikuwa ameenda kwenye matibabu na amemaliza kile kipindi, na najua ya kwamba kuna zile barua ambazo unapewa kuonyesha kwamba hauna. Kwa hivyo iwapo huyu mtu atakuja katika jamii, basi tumruhusu atangamane na jamii, aweze kuwa mmoja wetu katika jamii na maisha yakaweze kufanya nini, kuendelea. Lakini najua pia kuna ugumu fulani katika jamii kukubali. Na jambo hili linatokana kwa sababu labda hatujafanya kuhamasisha jamii zaidi. Wakati mwingi unapata kwamba tunaongelea tu corona corona vile watu wameenda quarantine, lakini kuna gap ambayo iko katika jamii sasa hivi. Wananchi wengi hawaelewi ama wamefuata zile habari ambazo ni potovu. Kwa hivyo wanatumia uvumi kujudge huyu mtu.
Uvumi.
Kwa hivyo ningependa tu yale mashirika ambayo yapo hivi sasa, mashirika ya kijamii, mashirika ya kiserikali, ni wajibu wetu hivi sasa kuanza kuhamasisha jamii, kufunza jamii ya kwamba corona, kama mtu atakuwa na corona na aweze kupona ama aruhusiwe katika jamii, basi jamii imkubali na maisha yakafanya nini, yaendelee. Lakini ile dhana ya kwamba ati kama umetoka hospitali bado uko nayo, ni kana kwamba sasa hatuamini idara za afya. Unaona, hatuamini idara za afya Ndiposa unaona hata nikitoka huko jamii naona tu niko nayo, niko nayo, niko nayo, la. Kwa hivyo inabidi tuweze kufanya uhamasishaji zaidi katika jamii, jamii ikaweze kuelewa huyu mtu amepona na maisha yaendelee. Kama ni yule ulikuwa unaenda dukani, basi kusikuwe na ubaguzi ukienda kununua sukari katika ile duka, ukienda kununua mboga, kusikuwe na ubaguzi.
Tuishi nao kama wenzetu.
Kama labda unaona wengine hata labda ulikuwa kazini, unaporudi kule kazini kidogo wafanyikazi wenzako wanakutoroka kidogo, unaona hata ule mwajiri ana sita sita. Kuna wengine hata labda tunazungumza hivi sasa labda wamefutwa kazi kwa kukisiwa ya kwamba walikuwa na korona.
Hawana kazi.
Kwa hivyo wale waajiri pia waangalie ni namna gani wataweza kupokea hawa watu wakaweze kuendeleza kazi zao, kwa sababu pia huyu ni mwanadamu wa kawaida, anahitaji kukula, anahitaji chakula. Kwa hivyo mpe kazi yake aendeleze kazi yake, mradi tu ameenda kwenye ile kwarantina, amethibitishwa kwamba hana virusi vya korona, basi sioni ni kwa nini asipokelewe katika jamii.
Haya basi mtazamaji, naelezwa kwamba muda wangu umekwisha. Kile ambacho ningekuuliza we mtazamaji, je, ni jinsi gani unafaa kuishi na yule ambaye anadhaniwa na virusi vya korona ama yule ambaye ashapona ameruhusiwa kwenda nyumbani? Jamii tunafaa kuishi nao namna gani? Tuma yako maoni kupitia Facebook yetu, kupitia YouTube, weka komenti yako pale, kupitia nambari ya simu 0721105105. Kisha tutakuwa tunapata maoni yako kwamba ni jinsi gani tunafaa kuishi na wale ambao wanadhaniwa kuwa na virusi vya korona bado hajathibitishwa, kama vile Wangui, ama basi kashatibiwa na ameruhusiwa anarejea katika jamii, tunafaa kuwachukulia namna gani ili kwamba wajisikie kwamba tu wenzetu katika jamii. Naitwa Enaeli Luseno, shukrani sana wageni wangu katika mahojiano ya siku ya leo.
Nashukuru.
Hadi juma lijalo, kwa heri.